Ukweli kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz umejulikana vizuri kabisa, na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na nikukumbushe kama miongoni mwa couple ambayo inapendwa sana barani Afrika na watu wengi sana wanatarajia kuiona pia kwa mara nyingine tena ni couple kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na mwisho wa siku bana, kelele zimekuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii, why Diamond asirudiane tena na Zari? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba kuna watu waliwahi kumjaribu pia kumuuliza mtu mzima Uncle Shamte kuhusiana na mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz vipi na kuaje, na mtu mzima Uncle Shamte alitoa jibu la kusema kwamba miongoni mwa watu ambao walihusika kusambaratisha mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko huku huku Dar, ambapo anakuwa anapishana naye kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ikapelekea maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, lakini yote 9 10 kuhusiana na mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond, inaonekana kabisa Zari bana ni mwanamke ambaye anampenda sana Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Zari kuonekana kwamba anatumia njia nyingine ambayo inaonekana kabisa asionekane kwamba anampenda sana Diamond, lakini kuna njia ambazo alikuwa amezitumia ikaonekana kabisa basi Zari bado anampenda mtu mzima Diamond Platnumz. Na hii bana, wakurungu wakasema kwamba yes, hapa kuna sababu ya msingi kabisa Zari kutumia hiki kitu, na kuna namna fulani hivi ambayo Zari anajaribu kuonyesha watu kusema kwamba yes, Diamond bana nimemwacha aendelee na mishe zake, alafu mimi nitafanya mishe zangu, si ndio? Lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa bado ana yale mapenzi ya kweli kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kwamba kuna miongoni mwa picha ambazo ziliwahi kusambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, na zile picha bana tuliona kabisa Diamond hakuposti, lakini pia Zari hakuposti kupitia peji yake. Na mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, hizi picha bana, mbona ni picha ambazo zinaonekana kabisa Zari pamoja na Diamond waliamua kabisa kupiga, kwa nini sasa kila mtu hakuposti? Na maswali yakawa ni mengi kinoma noma. Lakini pia upande wa pili tukamwona Zari aliposti kupitia akaunti ya mwanaye ambaye ni Prince Nillan, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini Zari hatumie njia hiyo ya kumposti mtu mzima Diamond Platnumz kwenye page ya mwanaye? Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho unapaswa ufahamu ni kwamba page ya kwake Prince Nillan inaendeshwa lakini pia iliundwa na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho chochote utakachokuwa unakiona kupitia page ya kwake Nillan ni anakuwa na posti Zari mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho alikuwa amekiposti Zari inaonekana kabisa basi kuna namna fulani hivi ambayo alikuwa anajaribu basi kuonyesha hisia zake za dhati kwamba kusema kwamba yes, bado anamkubali Diamond Platnumz japo yuko na Dark Star. Na sababu ya msingi inaonekana kabisa basi kutokana na mahusiano yake ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Dark, akaona kwamba isiwe kesi, naweza nikamposti kupitia akaunti yangu, alafu mwisho wa siku maswali yakawa ni mengi sana kwa upande wa Dark, kwa nini nimemposti Diamond Platnumz ama na mahusiano naye ya kimapenzi? Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua pia kutumia side B ambayo akamposti Diamond kupitia ukurasa wa Prince Nillan. Na mwisho wa siku hii bana ilikuwa ni Mei 14, nikukumbushe, na caption ambayo alikuwa ameandika pale, aliandika kama hivi Idi Mubarak. Na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuisikiliza na kuitazama. Naitwa Kim Media. So point ya msingi kabisa, hakikisha umesha subscribe mchongo, lakini pia ulike na kucomment kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. So point ya msingi kabisa, hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kila mwanaume kwenye upande wa social media. Nazungumzia kwamba zile story zote kali ambazo kwa zina trending kila mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, sisi tunakusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Kizazi kabisa, baridi balafu, weka tuweke, zima tuwashe, alafu tumeshazima mitaa yote, tumeachia mtaa mmoja kabisa ambao unajulikana kwa jina la Kim Media, kwa sababu hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo inakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kila mwanaume kwenye upande wa social media ambayo anakuwa na trending kinoma noma, si ndio? So jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitaani kukuletea A na B ambazo zinakamilisha C ambayo imeshiba kinoma noma, ambayo itakuwa inahakikisha kwamba nakata kiu yako nzuri kabisa ya kiburudani. Nazungumzia kwamba mastori yote makali yanakuwa yanatokea hapa, exclusive story. E bana, vitu ni vingi sana, alafu muda wako tu ndio ambao utakufanya uendelee kuenjoy kile ambacho kitakuwa kinafanyika hapa. Lakini pia nikukumbushe kwamba point ya msingi, usisahau kusubscribe, si ndio? Subscribe, lakini piga gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube. Lakini pia pale ambapo utakuwa umesubscribe utakuwa umejiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kupata mfululizo wa burudani ya kutosha kupitia Kim Media. Kama unavyojua bwana, hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo Tunaitaga kwamba benki kuu ya burudani. Kwa hiyo hii ni benki kuu ya burudani ambayo inahakikisha kwamba kila siku nakuletea burudani ya kutosha kabisa, exclusive story tunakuletea, alafu inakuwa ni nzuri kabisa, inakuwa ni tamu safi OG. Bana, hii ni Daily Dose kutwa mara tatu, na mimi naitwa Daktari wa Hiari kama kawaida, naitwa Othman Rogers ambaye anahakikisha kwamba kila siku nakuletea ile dozi yako nzuri kabisa na kuhimiza kila siku hakikisha kwamba unakuwa unaitumia hii dozi kwa ajili ya kuimarisha afya yako nzuri kabisa kiburudani, inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Othman, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa umetisha kinoma noma pia. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.